Tuambie safari yenu kutoka Lindi kufika mpaka hapa Mtwara ikoje, lakini pia mapokezi umeonaje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama mkoani Mtwara kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Azam FC siku ya Jumapili. Tulikuwa na kambi fupi wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Tumefanya mazoezi pale ya siku mbili na hii leo tumekuja hapa Mtwara. Niseme tu kwamba maandalizi yote yamekamilika kuelekea mchezo huo. Kesho tutafanya mazoezi yetu ya mwisho ikiwa ni tayari kabisa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Azam. Niseme tu kwamba tumekuja Mtwara sio kucheza nusu fainali, tumekuja Mtwara kuchukua ushindi kwenye nusu fainali. Kombe la shirikisho la Azam Sports ndilo taji pekee ambalo liko wazi hivi sasa na ndio taji pekee ambalo ubingwa wake hautegemei mtu mwingine. Ubingwa wake ni wewe mwenyewe kuwa bora katika mashindano hayo uweze kuchukua hilo taji. Na sisi kama Simba akili yetu yote tumeielekeza kwenye kombe hili, na tunaamini kwa dhamira ambayo tuliko nayo na mahitaji ambayo tuko nayo tunakwenda kushinda mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Azam FC. Baada hapo tuelekee hatua ya nusu finali, tuelekee hatua ya finali. Kwenye finali huku hakuna msalia mtume, lengo letu ni ubingwa wa taji hili.
Hali ya kikosi ikoje, tuambie.
Yuko shwari, wachezaji wote wamewasili wakiwa vizuri. Leo asubuhi tumefanya mazoezi katika uwanja wa Majaliwa, wachezaji wote wamefanya mazoezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye ana majeruhi, wote wako timamu na wote wako tayari kwa ajili ya Jumapili.
Kipindi kirefu mashabiki wa soka mkoani Mtwara hususan wale wa Simba hawajaishuhudia timu yao. Jumapili hii wanakwenda kushuhudia timu yao kwa mara nyingine tena. Hapana shaka itakuwa ni zawadi kwao.
Ya, ni muda mrefu hatujacheza Mtwara kwa sababu Ndanda ameumaliza mwendo, lakini tumekuja hapa Mtwara mwaka jana wakati tunakwenda Lindi kucheza na Namungo na tukafikia hapa na wana Simba wakaiona Simba yao, lakini kwa muda mrefu hawajaiona Simba yao ikicheza. Jumapili itakuwa ni siku yao ya kuiona Simba yao ikicheza katika uwanja wa Nangwanda, na mimi naamini wana Mtwara na wana Kusini kwa ujumla watakwenda kuenjoy boli. Muda mrefu hawajaona nyota wao, hawajawahi kumuona Baleke, hawajawahi kumuona Kibu Mashuti, hawajawahi kumuona Ali Salim, hawajawahi kumuona Chama akiwa wa moto. Kwa hiyo mechi yetu ya Jumapili itakuwa ni mechi ya kutoa zawadi kwa wana Kusini, mechi ya kwenda kuifurahia Simba yao, wakienda kuiona Simba yao ikitinga fainali.
Mapokezi haya ya zaidi ya kilomita kadhaa ambayo mmeyaona toka Mikindani kule wakati kikosi kikiwa kinawasili, mashabiki walikuwa wanasubiri. Kwenu ninyi kama Simba wenyewe yanatafsiri nini mapokezi haya?
Ya, timu ya Super League lazima ipokelewe namna hiyo kwa sababu inashiriki mashindano makubwa kabisa yenye thamani kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ikiingia katika eneo lazima wapokelewe, na sio tu Mikindani hapa nakosema wewe. Tangia tumetoka Ruangwa ilikuwa ni shangwe, tukafika pale Nyangao, tukaenda shule ya msingi Nyangao kwenda kuwasalimia watu pale, shangwe lilikuwa la kutosha. Tukafika Mtama, shangwe la kutosha, Mnazi Mmoja ndio balaa kubwa, na huku njiani kote wakiona timu ya Super League wanakuwa wanafurahi mashabiki, na hapa Mtwara ndio wamefunika zaidi, wanaifurahia timu yao
Bila shaka kuna zawadi ambayo umewaandalia tarehe 7.
Finali.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba sasa.
Mashabiki wa Simba wa Kusini na maeneo yote tumefika. Simba yao imeshawasili hapa mkoani Mtwara, na tunawaomba siku ya Jumapili waje kwa wingi uwanja wa Nangwanda, tuje tuwape zawadi ya kwenda finali. Na tunacheza na timu ambayo haina mashabiki kabisa. Yaani nacheza na timu ambayo ina wachezaji na viongozi na mashabiki kama wanne watano hivi ambao ni waajiriwa pale pale Azam FC. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba siku ya Jumapili uwanja wa Nangwanda unapaswa kuwa mwekundu, yani the Red Nangwanda Stadium. Sisi ndio wenye mashabiki wengi kusini mwa Tanzania, ndio wenye mashabiki wengi Tanzania kwa ujumla na Afrika. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na Azam ambayo tuna uhakika kwa 100%, ukitoa wachezaji 30, mashabiki wengine hapo ni wawili, manake ni Zaka na Karume. Manake ni kwamba katika uwanja wa Nangwanda siku hiyo sisi ndo tunapaswa kuwa wengi. Tunafahamu kuna vizabizabi na wengine watakuwepo, lakini mwisho siku hii ni shughuli yetu, sisi ndo tunapaswa kuwa wengi siku hiyo. Kwa hiyo niwaite, niwaombe mashabiki wa Simba Tukutane na Ngwanda, twende tuipeleke Simba yetu fainali.
Msemaji, wewe ni mtu wa mitandao, umepita Twitter leo?
Hapana, sija.
Una taarifa yote kuhusiana na timu yenu ya Simba Twitter?
Ya, tumepoteza ubingwa kwenye kombe la dunia, lakini tumecheza fainali. Of course hii ilikuwa ni shindano la kidunia, yani worldwide competition. Wanashiriki timu kutoka mabara yote ya dunia yalikuwa yanashiriki. Simba kufika hatua ya nusu ya fainali ni ushindi kwanza kwetu kama Simba, lakini inaonyesha nguvu yetu tuliyoko nayo kwenye mitandao ya kijamii. Na of course hakuna ambaye anaweza kubisha hivi sasa. Bana, hapa inabidi kesho tuweke bendera ya Simba pale.
Umeona nini?
Nimeona kuna kitu kinapelea pale.
Kuna kitu hakiko sawa.
Bendera eh? Sasa ipepea hapa watu tofauti tofauti hapa.
Si hoteli tumekaa Simba Sports. Bendera ya mnyama inabidi ikae pale.
Ipepee kusini.
Yes, ni yule bwana wa bendera pale.
Bwana kamanda, yule jamaa mwenye bendera pale anaitwa anasemaje?
Bendera lazima ikae hapa. Lazima watu wajue kama Simba yuko hapa.
Njoo mara moja bwana, anakuita.
Njoo.
Na uwaeleze kama Simba wapo hapa.
Umpe nafasi. Kuna ile pale unaiona? Kuna ile pale juu unaiona ile?
Ile ndogo.
Ipo ile inapepea.
Ndogo, ile ndogo sana ile.
Ile ndogo ile ndogo.
Inabidi kubwa kweli kweli.
Yuko hapa officer.
Kwa jamaa ameenda kidogo.
Na tutazungumza na meneja. Hapo lazima bendera ya Simba ikae hapo. Zile mpya zile zipepee.
Huyo hapo amefika.
Bana shwari eh?
Salama sasa.
Kesho asubuhi sana nitakupa bendera uning'inize pale.
Ndio. Ndio.
Mpaka tutakapoondoka.
Sawa, haina shida.
Lazima watu wajue Simba yuko hapa.
Sawa.
Sawa bana, limepita hilo.
Haina shida.
Asubuhi sana.
Asante.
Kapumzike kamanda.
Maisha.
Kwa hiyo asubuhi nasimika bendera yetu pale hotelini. Huo ndio ukubwa wa Simba. Na hii si hoteli ya nyota 5. Na Simba ni timu ya nyota 5.
Kwa lazima ifanye jambo.
Swali lilikuwa linasemaje? Kwa hiyo tumecheza finali. Sisi tumepoteza kwenye finali, lakini tunajivunia nguvu yetu kwenye mitandao ya kijamii. Inaonyesha ni kwa namna gani tuko very powerful kwenye huo ulimwengu, na tunaamini kombe jingine likija tunakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu tumeshaona wapi tuongeze nguvu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.